Ipo sana.
Uso wako unaonyesha ni uso wa furaha.
Mimi ni kwanza ni katibu wa tawi la Yanga Mbagala Kipati. Sawa? Mimi nasema hivi, hii ni furaha na hii tulikuwa tunapasha misuli kuelekea dabi ya Kariakoo.
Mchezo wa hii leo ni mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo wa hii leo kwanza Kagera Sugar walijipanga vizuri, walikuja kwa ajili ya walifunguka kwanza. Walicheza mchezo kwamba piga tupige, piga tukupige. Sasa mwisho wa siku sisi kama Young Africa tuna wachezaji bora wenye ubora wa hali ya juu. Sisi hatujawahi kubabaika na timu ndogo ndogo hizi. Sisi kama tunawakilisha nchi hii kimataifa, sio Kagera. Sio Kagera. Kagera ni timu ndogo sana, haiwezi kutusumbua sisi. Hivyo basi, hizi salamu tunamtumia mtani. Ajiandae.
Unamtumia mtani.
Hizi salamu ni za mtani. Huwezi kukaa kwenye vijiwe vya kahawa unamuongelea, unamlinganisha Baleke na Mayele, wapi na wapi.
Baleke ni forward hatari kwa hivi sasa.
Nataka nikwambie tu ukweli. Hakuna forward hatari kwenye hii nchi kama Mayele. Hakuna.
Uhatari wa Mayele kwa
Mayele ni mchezaji hatari sana. Uhatari wa Mayele kwanza anajua kulitafuta lango jinsi lilivyo. Anajua kukimbia na mpira. Ana kila sifa ya kuwa striker. Mastriker wengi Afrika sasa hivi wanalinganishwa na Fiston Kalala Mayele, sio striker mwingine. Kwa hiyo mimi kwa 100% nasema watani waje.
Watani waje.
Watani waje.
Mko tayari kupambana nao?
Tuko tayari hata waseme usiku saa 8 waje.
Jean Otto Baleke ni miongoni mwa forward bora kwa hivi sasa. Takriban mechi 5 ana goli 14 katika mashindano yote Afrika. Michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la NBC na kombe la Azam.
Mimi nasema hivi, mchezaji huyo ni wa kawaida tu. Anaowafunga ni wakina nani? Nataka tuone tarehe 16 kama atapata shot on target hata moja. Niite mwanahabari.
Kwanza nikurekebishe kidogo.
Alifungwa.
Hana goli hizo ulizozitaja kwenye mechi 5, hapana. Mechi 5 za ligi kuu ana goli 7. Mechi 5 za ligi kuu ana goli 7. Mechi 2 za kimataifa, mashindano yote ana goli 14.
Mimi nimesemaje?
Mashindano yote Mayele ana goli zisizohesabika. Alafu nyinyi mnavyomshindanisha Baleke na Mayele tofauti. Kwa sababu gani? Ninavyosema tofauti, utofauti upoje? Yaani sawa sawa ameandaa mashindano akamchukua Kobe na Sungula akamwambia wakimbie. Hiyo ni tofauti, jambo haliwezekani hata siku moja.
Haiwezekani.
Kitu ambacho tofauti kabisa. Sungula utamwacha nyuma tu. Walikuja kina Fili sasa hivi wameishia kwenye goli 10. Kwa hiyo tuna vitu vya kawaida. Huyu ana goli 10. Nani usijui nani Ntebazonkiza ana goli 10 ameishia pale palipoishia.
Hajawahi kutufunga kabisa.
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu, lakini simuona performance ya wachezaji wetu leo. Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo, lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mlembo. Dabi utakuwepo.
Thank you. Tutakuwepo sana. Yeah, karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Safi safi.
Mchezo kwanza uliutazama ni mchezo wa aina gani?
Yeah, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani. Nimefurahi sana, nimeenjoy mchezo, ni burudani kama unavyojua. Tumeenjoy sana, nimefurahi performance ya timu yangu ilivyofanya, so I'm so happy.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora niseme tukoje, maana nikianza kwanza nyuma kwa mabeki walikuwa vizuri, kianza katikati kiungo wetu pale kama ulichoona alifanya vizuri sana. Kimaliza kumalizia ndo kabisa. Umeona kabisa umeperform vizuri, well done my team. Shout out kwa.
Stephane Aziz Ki walikuwa wanamuimba kwamba ni kama vile amefulia, leo amekuja kuadhirishia kwamba mimi nilikuwepo na leo nimefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakitamani akifanya.
Na si always hatuwajibu watu kwa maneno, yani mtu akikujia kwambie kwa maneno afu mjibu kwa maneno. No. Tunataka tufanye kitendo na tumefanya. Kwa walikuwa wanasema tumelamba garasa dume kwa maana ya Aziz Ki kuwa tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kitu anacho. Wewe huwezi kutoa shoot kuanzia katikati ya uwanja mpaka golini, haijai kutokea. Na wengine wanapewa tu, wanawekewa, wanafunga, lakini umeona watu wana fight karibu magoli yote pale, isipokuwa yale ya penalty, magoli yote ya kiufundi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani timu yetu ilivyo vizuri, lakini pia umeona fitness za wachezaji wetu. I say tuko vizuri, tukutane tarehe 16.
Umeridhika na matokeo hii leo?
Kabisa, nimeridhika kabisa kabisa, nimeridhika kabisa.
Yaani hivi mkono uliokamilika, una kilema, una nini? Maisha.
Yeah.
Ubora wa Bernard Morrison kurudi?
Amerudi kwa ubora ambao tulikuwa tunautegemea na ameonyesha kabisa kitu kuwa ana ubora na amefanya, ametuonyesha dhahiri shahiri kuwa yuko vizuri na well done.
Ushindi wa siku hii ya leo ni kama vile umekuja kuwa boost mashabiki wa Yanga kuelekea dabi.
Wamekuja Tulikuwa tu tuna hali nzuri, hata kama wangefanya hata moja mbili fresh, sisi hatubustiwi, tuko tu kila siku kuna hali ile ile. Yeah.
Kule Simba wako vizuri, Jean Otto Baleke, na huku Yanga nayo pia mko vizuri kwa Fiston Kalala Mayele.
Sisi sio tu Fiston Mayele kama wanavyo count kama ni Baleke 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 tu. Umeona si wangapi wamefunga pale? Most of three players pale wamefunga, umeona? Lakini sisi lazima wanaangalia mmoja tu Baleke Baleke, but no. Sisi tuna Ki, tuna umeona Morrison, umeona Mayele. So we have a lot of ambao wanaweza wakafunga. Yeah.
Unaiona dabi itakuwa dabi aina gani?
I say competition itakuwa ni kubwa sana. Na kama unavyotuona tuko fit, wachezaji wetu wako fit sana. Kwa hata wenzetu wako fit, lakini kwa sisi tulipo hawajatufikia. Level zetu ni za mbali sana.
Unamtabiria nani kwenda kushinda siku hiyo ya dabi kwa upande wa Yanga?
I say, naweza nikasema wachezaji ambao wanatakiwa kufunga na watakiwa kufunga watafunga wote ambao kabisa anaweza kafunga hata na kipa kabisa. Anaweza kafunga Diarra, akafunga Mayele na wengine wengi ambao tunategemea.
Huyo Diarra anafungaje kwa mfano?
Anacheza namba 9 mechi inakuja.
Wewe, Diarra ni mchezaji mzuri sana. Hujai kuona akicheza?
Sio kuona.
Oh, sasa tembelea siku moja kule Avic Town utaona anavyowasumbua.
Diarra.
Kabisa ya, yuko full. Yuko full package yule.
Unaiona goli ngapi siku hiyo Yanga inakushinda?
Angalau tukifunga matatu sio mbaya.
Kwa netball.
Yeah. Netball kuna tatu, netball 11, 12, lakini tatu tu tuwaonyeshe tu namna gani tuko fit, tunawaweza.
Shukrani.
Thank you.
Ni kwamba tu anashindwa kumuimba. Ukiangalia alikuwa nje kwa ajili ya injury, karudi, amerudi kwenye form. Kwao hatuwezi kumuimba sana. Ni mtu hatari sana, ni mtu wa kutazamiwa. Hata yani si mechi ngumu kwetu, kwanza ilikuwa ni leo ya Kagera. Tukawaachia wazee wa kazi. Sisi hatuchezesi kikosi B bwana. Wao kazi yao wafie uwanjani, wapambane kwa ajili ya timu yao. Kwa all in all, Aziz Ki ni mtu na nusu. Magoli yote ya Baleke, yote ya Baleke yamefungwa kwa goli la pili la Aziz Ki. Anayekataa aje na statistic, aje na highlight kama Baleke alishafunga goli kama lile.
Kwa unataka utuhakikishie kwamba magoli yote ya Baleke aliyofunga hapa katikati yote, goli la pili la Aziz Ki limelipa.
Magoli yote ya Baleke club bingwa kwenye FA, kwenye ligi limefungwa na mtu mmoja, Aziz Ki. Kama kuna highlight ya goli la Baleke kama kafunga Aziz Ki, mtu alete hapa. Kama ni wa Simba namlipia tiketi ya VVIP mechi yao ya nusu finali.
Sasa wanasema tu mjini kwamba Aziz Ki alianzia kutengeneza jina lake wakati anaipasua Simba tangu ASEC Mimosas, na hapa Dar es Salaam pia akiwa anasimika ufalme wake alianzia pia kwa mnyama Simba. Leo anapiga tatu, alafu mchezo unaofuata mlango wa pili ni tarehe 16. Ukitazama kiwango chake cha leo na nini matarajio kwa wananchi tarehe 16?